Naitwa Hosana kutoka katika familia ya wangwana ya hayati Mzee Banana. Kwa haraka haraka ukiniangalia hivi utadhani akili zangu haziko sawa. Hapana, unanikosea, mimi ni mzima wa akili kabisa. Matatizo na hali ngumu ya maisha ndio imenifikisha hapa. Naokota chupa na pia nauza takataka ili kukidhi mahitaji yangu. Hosana katika ubora wangu. Kumekucha, wacha nikatafute.
Kaka we.
Eh.
Nakuona leo kuna furaha bwana.
Ah, mdogo wangu wewe acha tu. Motuna. Nakwambia nimepita mtaa wakati hapo. Wakati nikokota machupa. Ah, nimepata machupa yamejaa hivi, machupa yamejaa huko.
Acha we.
Ah, nimejaza machupa hapa ndani. Yote ni machupa, angalia.
Bana mpaka ukaribu ujaze gunia.
Ah, we, hata tamaa. Sasa haya machupa mdogo wangu nikiuza haya, tutakula leo, kesho mpaka Sunday, siku ya soko.
Mazee tumepeza kula mlo mtatu kwa siku, naona sasa tutakula vizuri kaka.
Usijali mdogo, hapa kila kitu kiko sawa kabisa.
Nakuaminia kaka we.
Sasa nafikiri hapa kitu cha kufanya na nimwage ni hesabu ili nikipeleka dukani ni kuhesabu hela tu, kupiga hela. Hii simu ni ya nani?
Utaulizaje simu ni ya nani wakati ushapotoka kwa gunia yako wewe?
Kaka nisikize. Hii simu sijui imetoka wapi kabisa. Yaani nimetoka hapa asubuhi sikuwa na simu na nimeenda kuokota machupa yote haya. Sikuwa na simu. Hii simu nashangaa imetoka wapi?
Sasa simu imeingiaje kwa gunia yako wewe vipi wewe?
Sasa tufanyeje mdogo wangu hii simu? Sijui ni ya nani.
Sasa angalia sasa nikuchane hii simu tunaangalia mazee tunaitoa yeo na nini inaflashiwa. Si tunauza simu tunakula pesa bana.
Mdogo wangu cha mtu akiliwi. Hii simu huwezi jua ni ya nani.
Kwa nini haramu hiyo? Haujaiba hii, haujaiba. Kwa nini haramu hiyo wewe vipi lakini?
Ama kweli dunia haiishi mazingaombwe. Mdogo wangu hii simu si yangu. Na siwezi tumia kitu ambacho si cha kwangu.
Sasa wewe kwa nini haramu kaka vipi lakini wewe?
Muacha bwana.
Sasa angalia tangu asubuhi hatujakula hapo umepata hata ni Mungu tu hiyo, ni Mungu tu bana.
Ah, sio Mungu, vitu vingine tunamsingizia Mungu bure mdogo wangu.
Sasa nini tuuze simu tukule pesa bana. Wewe vipi lakini si tumia bongo kaka naye. Si ushakuwa mtu mzima wewe vipi lakini?
Kupaka na namba ya simu hapa ndani.
Namba ya simu ya nini? Achana namba ya simu wewe nawe vipi wewe?
Itabidi tumpigie aje achukue simu yake. Si vizuri kaka.
Umpige nini sasa wewe? Tangu asubuhi hatujakula kitu hapa ndani. Umepata nini zare ya simu hapo unaleta nini? Wewe vipi lakini?
Achana na mimi wewe. Achana na mimi kabisa. Marehemu baba aliniambia kwamba nimekuachia ndugu yako mwenye uko na akili utaishi naye kwa akili. Alafu ndo akili zenyewe hizi.
Ah, wewe vipi wewe, akili iliingia uji wa moto.
Wewe ufikiri wewe.
Ah, nenda.
Kuna ulemavu mpaka
Kwa kweli mjinga ni mjinga tu. Yaani leo nimejua mjinga ni mjinga, hata kama kwa gunia atatoa kidole ajionyeshe niko hapa mimi. Yaani ushapata zari, ushokota simu. Badala tuuze simu tukule pesa, wewe unaleta mambo yako sijui oh hii ni haramu haramu, kwani umeiba wewe vipi? Hii jana mjinga kweli.
Hello. Sui ndo mimi hapa, nani mwenzangu? Hosana, Hosana wapi huyo? Ah, okay. Na unataka nini kwangu? Simu yangu? Simu yangu ulipata vipi wewe kaka? Okay, nisubiri hapo uwanjani. Nisubiri hapo Soweto Ground. Naje sasa hivi, umesikia? Subiri hapo hapo. Okay. Kaka niambie. Maanake nilivyoona simu yako nilidhani naja kukutana mtu wa maana, mtu wa heshima na taadhima zake. Kumbe hata naja kukutana mchokora kabisa, yaani hajulikani mbele wala nyuma. Msiongee mengi, simu yangu iko wapi? Wow! Ah, kaka asante, asante sana. Kaka asante sana kwa simu yangu hii. Yaani Mungu akubariki, Mungu akuzidishie umri uzidi kabisa kabisa yani. Kaka umemfurahisha yani. Simu yangu. Kaka asante. Kaka vipi? Yaani usikii venye naongea ama? Yaani najiongelesha peke yangu hapa.
wakati mwema dada.
Kaka, kabla sisahau shoga yangu. Nakwambia kuna kitu jana kilinitokea. Yaani mpaka mimi mwenyewe kimenichanganya kabisa sijielewi. Sasa nikaona afadhali nisikae kimya nikiumia peke yangu, nije kwambia wewe shoga yangu labda utaweza kunisaidia.
Ehe, nipe umbea. Na ninavyopenda umbea mimi mwenzio. Nibwagie story mwenzangu.
Wewe nawe wacha umbea.
Hey! Ha! Umbea ni suna kwa mwanamke. Hebu nipe.
Si unakumbuka ule wakati shoga yangu nikwambia kwamba simu yangu imeibiwa?
Ndiyo nakumbuka.
Sasa kuna kijana mmoja jana alinipigia simu. Alisema sijui anaitwa Hosana, sijui nani vile, kitu kama hiyo.
Hosana.
Kitu kama hiyo Hosana Hosana hivi. Sasa alinirudishia simu yangu jana, amini usiamini shoga yangu. Simu ndio hii hapa. Amenirudishia.
Wa, na anakaa kuna roho poa mkaka. Unamjua kweli?
Simjui dadangu mimi, simjui huyo.
Hata hujui anatokea wapi?
Sijui kabisa, yani simjui.
Wa, hebu niona anakaa na roho poa.
Nakwambia simu yangu imerudi vile vile nilivyo.
Na bado iko sawa, imagine. Wow. Sasa alikupata aje?
Si alinipigia simu jana.
Oh.
Lakini shoga yangu, yani nilivyomuona huyo kijana, kuna kitu kinanisumbua yani.
Kitu gani mwenzangu?
Kwambia. Yule kijana mimi naona mimi nampenda.
Zoi, nao kijana ako vipi kwani? Ako vizuri ama ako vipi?
Yaani nakwambia mkaka ni mzuri. Yaani ana muonekano mzuri kabisa, lakini tatizo ni moja tu, anaokota machupa.
Ati nini? Acha umenitibua mazee shoga yangu. Yaani msichana mrembo wote mena mtu anakuta machupa. Ah, hapo hujasema kitu naye. Acha hizo bana. Kama ndivyo basi urafiki uishe. Mimi siwezi tembea na mtu mwenye anatembea na mtu wa machupa. Hoja boyfriend yangu wewe. Hey, tafuta mtu mwenye at least atakusaidia bana, sio kukuta machupa. Atakupea nini huyu? Ah?
Lakini shoga yangu mimi nampenda hivyo hivyo. Alafu isitoshe, udhaifu wa mtu isifanye asipendwe. Mimi bado nampenda ile kijana.
Hili limedhihirisha kwamba yani mimi na tuko tofauti. Sawa eh? Sasa wewe baki na maisha yako, baki na maisha yangu. Acha ibaki kwa story hii. Na hivyo mimi naenda.
Tatu chenga. Tatu.
With the morning I text you. I wanted to know, have you been girl? Hey, there's a special something for you, and I would like to tell you now. Hey, hey. And nakupenda, you know that. Unanipenda, I know that. I'm ready to put the ring on your finger, mama. Hey. Nitakupea na kamimba na katoto kazuri utazaa. I'm ready to fly with you, girl. Ooh, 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 ooh. Ooh, ooh, yeah.
Wa, rafiki yangu Castro, yaani kuna matukio fulani katika maisha yangu unanikumbusha ujue. Alafu sio kwa nini kuzaliwa katika familia yetu, una kipaji ndugu yangu.
Hey.
Una kipaji wallahi, nakwambia una kipaji ndugu yangu wewe.
Asante sana kakangu.
Yaani unapopiga hiyo kitu, unapoimba imba, nisikie tu nafsi. Matukio tu yanajirudia katika maisha yangu, yanajirudia. Ndugu yangu, Mungu akubariki.
Shukran sana kakangu. Labda niongezee tu kitu hapo mbele. Unajua watu wanasema Mungu akunyime vyote, kuna kitu moja lazima akupe. Mungu kaninyima mimi kwa vitu vingine, lakini kwa muziki kakangu, naona kabisa kanitimizia ndoto za maisha yangu. Labda Njegeka ndugu yangu nikwambie kitu. Ona kama hii ngoma yenye umeipata leo hapa nikipiga.
Nimekusikia ukiongea ongea hivi ukiimba imba na hii.
Sasa hii ngoma bro, nimefanya South Africa kabisa kakangu.
We!
Na nimefanya na more than 3 producers.
We usiniambie.
Wamjua S2 Keys?
Na
Aba.
usiongee sana Castro. Jua kadri tunapoendelea kuongea hata uongo wa ndani. Alafu niliposikia ulitoka South nikaona heri nikupitie ndugu yangu kabla hujapata trip nyingine ya kwenda huko mbalimbali, sijui Marekani. Kulikuwa kuna jambo fulani nataka nikwambie, alafu kabisa ulitekeleze ndugu yangu.
Njegeka bwana. Hebu nichane kakangu. Wajua kwa kipindi hiki kidogo chenye sijakuwa hapa mtaani, labda kuna mapambano ama fomu ya mtoto mzuri fulani hivi. Sio wajua mambo yangu tena hayo. Mimi nami sipendi kupitwa pitwa. Hebu niambie kakangu.
Unajua Castro, damu yangu na yako imekuwa ikiendana sana kwa muda mrefu. Sasa nilikuwa nikifikiria ni jinsi gani naweza kufanya uwe mmoja wa familia yetu, lakini nikafikiria sana, nimekuwa nikifikiria unajua kwa muda mrefu sana, lakini sasa naona nimepata njia.
Sema nini Njegeka? Unanichana sana gizani mwamba wangu.
Castro bwana, acha zako wewe.
Hebu nichanue yani, ni jambo gani hilo?
Castro bwana, hebu jiongeze bwana. Nataka kuandikia mate ingawa wino upo. Ha? Hivi unasema umjui Zoe?
Si dadako huyo?
Ewa.
Ehe. Niambie kuhusu Zoe, kafanyaje tena? Ama kaolewa?
Aoleo na nani nataka muoe wewe?
Ama ana mimba?
Aye kwenda nani nataka uweke wewe?
Njegeka bana, yaani hujacheza vituko zako hiyo yani. Kidogo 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 tu, kidogo sana. Hello. Oh yes, what's up? Ni nani?
Unaongea na Manager Smith hapa kutoka Mombasa Showground. Vipi, uko wapi?
Niko Tanzania hapa Mlimani City.
Umekuwa appointed one of the artists wenye wataperform kwenye Mashujaa Day. Unachukua pesa ngapi kwa show moja?
It's no less than 5 million bro. You know, I'm a big artist. I have do this for long. Nishafanya show mingi sana Dubs, Uganda.
The government imetoa 3.2 million per artist. Are you ready for the show?
Oh no, I can't do that shit man. You better call Steve a Simple Boy. I'm out of it. Fuck.
Yaani rafiki yangu unakataa pesa. Unakataa pesa hapo, unakataa pesa wewe. Pesa milioni 3 wewe unakataa kwa dakika tu kidogo unakataa.
Pesa ni ngapi? Wewe una milioni 3, milioni 3.
Kwenye show hiyo ukapiga dakika kidogo ndugu yangu unakataa.
Milioni 3 pesa ngapi? Kidogo sana kwangu hiyo.
Umenikoroga. Unajua umenikoroga sana.
Niko na pesa mimi. Uona hiyo pesa?
Castro, sikiza Castro nikwambie.
Haizi ni hata kiatu.
Sikiza Castro nikwambie. Dakika kidogo unakataa milioni 3. Dakika kidogo kidogo tu, dakika kidogo uende pale show nijulikane na mimi wakati umemwoa dadangu pale unakataa milioni 3.
Pesa. Hebu nisikize. Pesa yangu mimi naweza lipa wasanii wote wenye wanakuja hapo.
Nisikize.
Sio mimi nichukue pesa hiyo. Milioni 3.
Castro sikiza. Sikiza Castro, hiyo ni pesa nyingi.
Mimi milioni 3.
Unajua hii Castro ni pesa nyingi sana.
Pesa nyingi.
Unajua ni pesa nyingi. Sikiza nikwambie. Hapa mimi sina hata hii shilingi 50. Si
Hey.
50 tu sasa.
Kasto, sikiza, nataka kuambia hivi. Nataka kuambia na unisikilize kwa makini. Naomba muoe dadangu. Tafadhali.
Dadako.
Naomba muoe dadangu Kasto.
Dadako tena.
Sikiza Kasto, naomba muoe dadangu. Naomba muoe dadangu Kasto, sikiza. Naomba muoe dadangu.
Dadako.
Tafadhali. Nakuomba.
Bro, mnajua mimi natoka na mademu wangapi wewe?
Tafadhali. Tafadhali, tafadhali Kasto, nakuomba. Wewe ni rafiki yangu, nakuomba.
Unajua Kareena Kapoor? Sonakshi Sinha, Cynthia Rothrock.
Kasto. Kwa nini Kasto usinielewe?
Hao wote ni mademu zangu wote hao.
Naomba muoe dadangu Kasto. Naomba muoe dadangu.
Bro, unanipa mitihani sasa.
Tafadhali, tafadhali, nakuomba. Mimi rafiki yako.
Nitamwambia nini Kareena Kapoor?
Nakuuliza, mimi rafiki yako, si ndio?
Nitasemaje kwa Cynthia Rothrock?
Naomba muoe dadangu. Naomba muoe dadangu.
Nikwambie kitu. Nitamuoa dadako.
Asante.
Nitamuoa dadako.